Jeshi la Polisi Kanda linaendelea kuwashikilia watuhumiwa 12 wa makosa hayo ya niliyoyataja, yani ya kushawishi, lakini kusimamia, kuwezesha vijana kuingia mtaani kwa ajili ya kufanya vurugu, ikiwa ni pamoja na uchomaji wa matairi, kile walichokuwa wamepanga, uchomaji wa matairi, uchomaji wa magari ya watu mbalimbali barabarani, lakini walipanga pia kuchoma masoko, lakini pia kuchoma ofisi mbalimbali za serikali, lakini za wanasema za vyama hasimu na kwao chama hasimu ni chama tawala ambacho kimeibuka kidedea. Wa kwanza ni Freeman Mbowe, wa pili ni Godbless Lema, wa tatu ni Boniface Jacob, huyu alikuwa ni meya wa manispaa ya Ubungo. Anafuatia Edwin Sylvester, lakini mwingine ni Elisha Maganuka Elisha. Anafuatia Sheheb, huyu anaitwa Sheheb Kiaruz Masud, anayefuatia ni Yohana Michael, lakini mwingine ni Salehe Omari, anafuatia Mohamed Omari, lakini aliyekamatwa mwingine ni Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu, lakini aliyefuatia ni Moses Fanuel Omari, na mwingine ni Charles Lenatus, na mwisho katika orodha yangu ni Esau Charles Bwere. Aidha, wanaendelea kuhojiwa na tunaendelea kukamilisha taratibu za kiupelelezi kabla hatujapeleka jalada letu kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya kuipitia na kulitolea maelekezo ama maamuzi. Nipende tu kusema kwa sasa Dar es Salaam iko shwari, na ushwari huu ni mara tu baada ya sisi kuchukua hatua hizi za kwanza ukamataji, lakini kilichokuwa kimepangwa ilikuwa ni kuingiza Dar es Salaam katika hali ya taharuki, lakini inayofuatana na kuharibu miundombinu. Mlishuhudia, nilimpata kijana ambaye anaitwa Isaac ambaye alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa wameshawishiwa na huyu mtuhumiwa Boniface Jacob, na alikiri na kuomba Tanzania msamaha wanaoishi Dar es Salaam kwa kushawishiwa na kuwa tayari kwenda kuyafanya hayo niliyoyaelezea. Na ile alieleza kwamba wahusika waliahidi kwamba watawapa hela, na yeye akawa ameandaliwa kwamba atafute mateja au wavuta bangi au watu wote wanaoitwa panya road wasiopungua 70 ambao wangeingia barabarani kwa ajili ya kuyafanya haya.
Kwa pete za kisasa za Tanzanite za uchumba na ndoa, wasiliana na Karibu Jewelers Limited. Simu namba 0767989725 au 0743585000.